Wiki ya Viziwi Duniani huadhimishwa duniani kote na nchi ambazo ni wanachama kuonyesha namna ambavyo viziwi wanaweza kushirikiana na jamii inayowazunguka bila kuwepo vikwazo vyovyote, ikiwemo hata na vikwazo vya mawasiliano. Kwa hiyo maadhimisho ya wiki ya kimataifa yamekuwa yakifanyika katika nchi yetu ya Tanzania kuanzia mwaka 2017 ambapo Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ndiyo lilipitisha rasmi azimio la kufanyika liliazimia kwamba nchi wanachama ziwe zinafanya, lakini pia lilipitisha azimio la kuwa na siku ya lugha ya alama duniani ambayo ni tarehe 23 Septemba. Kwa hiyo tarehe 23 Septemba katika nchi wanachama Umoja wa Mataifa inatambulika kama ni siku ya alama duniani. Kwa hiyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaungana na viziwi wote duniani kuelimisha umma na wadau mbalimbali kuhusu changamoto ambazo zinawakabili watu wenye jamii ya viziwi katika nchi yetu, na vile vile tunaendelea kuhamasisha matumizi ya lugha ya alama. Na nashukuru hapa niko naongea na ndugu zangu wa kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Tumeendelea kuwaomba na kuwasihi tuangalie hata katika matangazo yetu tuwe tunaweka watu ambao wanaweza wakalimani wa lugha za alama, ili tusiwaache nyuma ndugu zetu viziwi ambao na wao kwa kweli ushiriki wao kwenye shughuli za maendeleo ni mkubwa sana, isipokuwa kikwazo kinakuwa ni lugha ya mawasiliano. Ndugu waandishi wa habari, kauli mbiu ya mwaka huu inasema dunia ambayo popote walipo viziwi wanaweza kutumia lugha ya alama. Dunia ambayo popote walipo viziwi wanaweza kutumia lugha ya alama. Kauli mbiu hii ina maana kubwa sana kwenye jamii zetu na inahamasisha kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa jamii na kuwa na wakalimani ili tusiwaache nyuma kwenye taarifa, kwenye habari na matukio mbalimbali yanayojitokeza katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini vile vile kuendelea kuwajengea watumishi katika taasisi na katika jamii kwa ujumla matumizi ya lugha ya alama, kwa sababu hawa ndugu zetu viziwi wanaweza wakakutana wakawepo mahali popote. Kwa hiyo ni vizuri kuendelea kuongeza matumizi ya lugha ya alama ili kuweza kuwarahisishia mawasiliano. Kwa hiyo dhana hii ya wiki ya kimataifa ya viziwi ni katika kuendelea kujenga uchumi imara na ustawi na maendeleo endelevu kwa watu wenye jamii yenye uziwi au viziwi.
Mheshimiwa Waziri, sasa hivi nimekuja kwa niaba ya vyama vya watu wenye ulemavu kuungana na chama chetu cha viziwi maadhimisho ambayo yanafanyika kule Mbeya tarehe 25 mpaka tarehe 30, ikiwa ni maadhimisho yanayofanyika kila mwaka. Na niseme tu kwamba Mheshimiwa Waziri, maadhimisho haya ni sehemu ya kutoa elimu kwa jamii, na sisi bado hatujafika mbali sana. Wako watu walikuwa wanatupa ushauri kwamba maadhimisho ya watu wenye ulemavu yamekuwa mengi sana kiasi kwamba kila mara kuna chama hiki chama hiki, kwa nini msiunganishe sehemu moja? Lakini niseme tu kwamba na nafikiri watanielewa kwamba maadhimisho haya ni ya kimataifa. Kama anafanyika kimataifa, basi ni nchi zote zinaadhimisha, na kwa sisi kwetu Tanzania bado tuko nyuma kidogo kwenye kutoa hii elimu. Kwa hiyo tukija tukiunganisha, kuna watu ambao tutawafumbata ndani yake, hawataonekana katika utoaji wa ile elimu. Kwa hiyo tunaendelea na utoaji wa elimu kwa kila maadhimisho ya kila chama, na unapofika wakati wa tarehe 3 Disemba tunaungana watu wote wenye ulemavu katika maadhimisho ya kitaifa ambayo ni makubwa kwa dunia, na sisi Tanzania tunaadhimisha. Kwa hiyo pale ndo tunafanya tathmini ya tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Na tukiangalia kwa spidi hii awamu ya sita tunaona kwamba ametufanyia mengi sana. Kwa hiyo tuna wajibu wa kusema asanteni sana, tunawashukuru sana, na tuseme Mama Samia aendelee na maono haya, na ana mipango mingi kwa watu wenye ulemavu.